Afadhali niende tena kwenye ile ba, niende nikampate tena Jamila, mtoto mzuri sana yule, ni mtoto mwerevu sana, yaani ni lazima nikamnunue tena, na leo siwezi kumkosa. Afadhali nimefika hapa, niende tu, wala sitaki kabisa kulala bila kumwona leo. Habari yako mama?
Ah, si mbaya, salama tu.
Nashukuru. Samahani, nilikuwa namuhitaji nimnunue yule binti pale.
Aha, Jamila, yule anaitwa Jamila. Haina shida, wewe tu toa pesa yako, basi utakuwa naye wakati wote unaohitaji.
Basi sawa, ninamlipia tu, haina shida. Ninaomba sana niwe naye leo, najisikia kumpenda sana.
Hakuna tatizo, wewe kijana mzuri namna hii upate shida tena wakati na hela unayo? Toa tu pesa yako, mtoto unampata yule, wala haina tatizo. Nusu saa tu sasa hivi ninamwambia unakuwa naye.
Nashukuru. Namuhitaji huyu binti, ninamuhitaji kuliko zaidi ya sana.
Jamila, njoo dia. Una bahati sana Jamila, na leo tena umelipiwa.
Mimi?
Ndiyo wewe, kwani wewe hujioni jinsi ulivyo mzuri? Wamekulipia tena leo. Nenda sasa ukabadilishe nguo, nikuelekeze mahali pa kwenda. Sasa ukibadilisha nguo, uende kwenye meza ile pale pale kwa yule kaka pale handsome, yule handsome unayemwona pale, mweusi kidogo, mrefu, amekaa peke yake. Utaenda pale, sawa?
Sawa mami, ninakwenda kubadilisha nguo.
Fanya hivyo dia.
Vipi mama mjengo, habari ya leo?
Ah, salama zaidi ya sana mteja wangu. Niambie, karibu.
Ah, nashukuru sana. Leo nimekuja na zangu zile zile. Ninamtaka Jamila wangu, ninataka nimlipie kabisa. Nataka kutoka naye leo.
Ah, umechelewa bwana. Jamila kashalipiwa. Labda utoke naye mwingine.
We, usiniambie habari hizo. Mimi namtaka Jamila. Niko tayari kulipia hela yoyote mnaoniambia. Namtaka Jamila mwenyewe. Jamila tu, sitaki mtu mwingine mimi.
Eh, basi sawa. Sawa, haina shida mteja wangu, wala siwezi kukupoteza. Sawa, utampata huyo Jamila unayemtaka.
Jamani, iko hivi, sio kwenye kila baa ambazo utakuta utaratibu wa aina hii ya kwamba mteja kulipia kwa bosi kuondoka na mhudumu, sio kila sehemu. Na bosi sio kwamba anachukua pesa yangu mimi, hapana jamani, ila kwa kuwa mimi niko kazini kwa muda huo na wewe mteja unataka ukae na mimi mezani, basi inakubidi ulipe hela kwa bosi ili mimi nitulie na wewe. Pia hulazimishwi, ukiamua kunisubiri hadi muda wa kufunga baa, basi unaruhusiwa kunisubiri. Ila sasa ndio usiku wa manane, na inategemea unaweza kunisubiri na nisiondoke na wewe vile vile. Ipo tofauti ya kulipia kwa bosi, maana unakuwa na uhakika na mimi ni wako wa siku hiyo. Basi yule mzee aliniganda kutaka kuondoka na mimi. Yule kijana kuona hivyo, yule kijana handsome kuona vile akanyanyuka akaondoka zake. Ikabidi niwe na babu sasa. Basi tulikunywa, mwisho tukaenda kulala. Ila tofauti na jana, yule mzee hakunigusa siku hiyo. Aliniambia tu, "Jamila, lala mama, upumzike, wala sikugusi leo. Sikutaka tu tumike tumike ovyo na wanaume kule." Basi tulilala, asubuhi akanirudisha geto, akaondoka zake, akaniachia hela tena. Ila nilishangaa huyu mzee kwenye gari yake, mbona kuna begi la nguo, sabuni za kuogea, mafuta na viatu? Yaani yeye pakikucha anaoga, ananyoosha nguo yake ya kuvaa, anatoka. Ila hoteli tuliolala pia siku ya kwanza sio tuliolala siku ya pili. Na ila kwenye gari yuko full.
Yaani hicho ndo kilichokuwa kinanishangaza. Basi niliendelea kufanya kazi, nikawa mzoefu sana, nikawa sihofii tena wanaume, mwanaume yeyote nalala naye hapo. Basi hapo yule babu ndio akawa bwana wangu sasa, tena bwana wangu mkubwa, ananihudumia kwa kila kitu, ila ndio wivu balaa. Siku akija kazini hataki nifanye kazi na mwanaume yeyote, asinisemeshe mwanaume yeyote. Basi nikawa nampenda penda hivi. Basi tulikuwa tunapendana sana na Vero, na alikuwa ananishauri vitu vingi sana. Vero alikuwa anakaa geto, ila alipanga chumba chake akiwa ofu. Siku hiyo akiwa ofu anaenda kulala kwenye chumba chake huko mtaani. Basi na mimi nilitamani kuwa kama yeye. Vero, na mimi natamani niwe kama wewe bwana. Natamani na mimi niwe na chumba changu. Ah, wala usijali. Mbona kawaida tu. Tutatafuta chumba, tutafute chumba, unalipia, unakuwa na chumba chako. Kuanzia saa hizi anza kununua vitu vidogo vidogo, sawa? Lakini Vero, kwani kesho hatuwezi kufanya hiyo kitu kutafuta chumba? Kwani lazima nianze kununua vitu bwana? Sawa, naona una shauku. Basi poa. Kesho twende tukamtafute dalali. Tunambana dalali atutafutie chumba. Yaani atupeleke kesho hiyo tukachague vyumba, tukipata tunachukua kabisa. Kama vyombo utaanza kununua ukiwa humo ndani, au sio? Haya ndio maneno. Mi natamani sana na mimi niishi vizuri. Ingawa nimetoka kwetu katika hali ya umasikini, lakini sitaki kuishi kimaskini kabisa. Natamani nione na mimi jinsi ninavyojitegemea vizuri. Ah, Jamila bwana. Sawa, haina shida, usihofu.